Mvutano kati ya Umoja wa Walimu Wasio na Ajira Tanzania NETO na serikali umechukua sura mpya baada ya hivi karibuni jeshi la polisi kumkamata katibu wa NETO Daniel Edgar Mkinga huko Kibaha siku ya Jumanne Februari 2025, ambaye ameachiwa kwa dhamana siku ya Jumatano jioni. Hatua hiyo ilikuja muda mfupi baada ya mwenyekiti wa NETO Joseph Kaheza kukamatwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana. Kukamatwa kwa viongozi hawa kumeelezwa na baadhi ya wadau wa elimu na siasa kuwa ni dalili ya serikali kutumia vitisho badala ya majadiliano katika kushughulikia madai ya walimu wasio na ajira. Mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Taifa Abdul Nondo amehoji sababu ya polisi kuingilia kati suala ambalo tayari lilikuwa limeanza kushughulikiwa kwa njia ya mazungumzo kati ya NETO na serikali. Kwa mujibu wa taarifa, waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene alikuwa tayari amefungua milango ya majadiliano na NETO kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Licha ya juhudi hizo, polisi wameendelea na ukamataji wa viongozi wa NETO, jambo ambalo limezua maswali kuhusu sababu halisi ya hatua hiyo. Nondo ameeleza kuwa viongozi wa NETO wamekuwa wakidai kuwa usaili wa walimu ulikuwa na kasoro na mfumo wa sasa wa kufanya mtihani wa dakika 40 wa maswali ya kuchagua hauwezi kupima kikamilifu uwezo wa mwalimu. Pia wanahoji jinsi matokeo yanavyotolewa haraka, wakidai kuwa kuna mapungufu yanayohitaji kurekebishwa. Mbali na hilo, NETO wanapinga utaratibu wa walimu kujitolea kwa muda mrefu katika shule za serikali huku ajira zinapotangazwa na wao kuachwa kwa madai ya kufeli usaili. Wanauliza kwa nini serikali inaruhusu walimu wajitolee kwa miaka mingi badala ya kuwapatia ajira rasmi. Kwa mujibu wa NETO, kuna uhaba wa walimu takribani 279,202 katika shule za msingi na sekondari, huku zaidi ya wahitimu wa ualimu 146,000 wakiwa bado hawana ajira. Umoja huo unahoji kwa nini serikali haijatumia rasilimali watu iliyopo kutatua changamoto na uhaba wa walimu shuleni. Pia wanahoji kwa nini awali walimu walikuwa wakiajiriwa bila usaili, sasa wamewekewa vigezo vipya vya mchujo. Sasa ACT tayari wamekwisha kutia neno sakata la NETO pamoja na serikali. Lakini pia mbali na hivyo, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameibua mjadala mzito pia kuhusu mgogoro wa umoja wa walimu wasio na ajira NETO, akionya kuwa kutumia mabavu badala ya suluhisho la msingi ni dalili ya serikali kushindwa kushughulikia tatizo la ajira nchini. Katika waraka wake uliojaa maudhui ya tahadhari na ushauri, Askofu Bagonza amesema kuwa hatua ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO, iwe na polisi au wasiojulikana, inaonyesha hujuma kwa juhudi za waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma George Simbachawene, ambaye alikuwa ameanza mazungumzo na kundi hilo. Waziri Simbachawene anayejulikana kwa uungwana na utulivu wake aliwakaribisha NETO kwenye meza ya mazungumzo, akijaribu kufuata mwelekeo wa 4R ambazo ni Reconciliation, Resilience, Reform na Rebuilding wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, kukamatwa kwa mwenyekiti wa NETO kunazua maswali ikiwa serikali kweli iko tayari kutatua changamoto za ajira au inaendeleza siasa za mabavu. Kumfunga anayelalamika ni kumdanganya anayelalamikiwa, anatahadharisha Askofu Bagonza, akisisitiza kuwa mbinu hiyo haizimi mgogoro bali ina upalilia zaidi. Mgogoro huu umeibua mjadala mkubwa kuhusu changamoto ya ajira nchini. NETO kama kundi linalodai haki yao ya ajira wanapambana na hali ngumu, huku serikali ikiendelea kutoa ahadi zisizotekelezeka. Askofu Bagonza anabainisha kuwa kama serikali haitaki NETO wakutane, basi iwape ajira wanazohitaji. Mzazi mwenye hekima wakati wa njaa huchemsha mawe ili kuwafanya watoto wawe na subira, anaeleza kwa tashbiha, akimaanisha kuwa njia pekee ya kuzuia mgogoro huu ni kutoa suluhisho na si vitisho. Hatua ya kushikiliwa kwa mwenyekiti wa NETO imeacha maswali mengi yasiyo na majibu, ikiwa imefanywa na polisi basi inakinzana na juhudi za Simbachawene katika kutafuta suluhu. Ikiwa imefanywa na wasiojulikana basi ni hujuma kwa utawala wa sheria. Askofu Bagonza anatahadharisha kuwa kwa kukandamiza madai ya NETO, serikali inajenga msingi wa mgogoro mkubwa zaidi. Hayo ndiyo baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi ya wadau akiwemo Askofu Bagonza pamoja na kiongozi wa vijana wa ACT Wazalendo ambaye ni Nondo amehoji pia vikali. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.